Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo siku ya leo watu wengi wameizungumzia zaidi, lakini pia imetrend na kila mtu akawa anajiuliza na kushangaa ni kitu gani ambacho kimemkuta msanii ZUCHU, ni kwa nini ameweza kuandika huu ujumbe katika peji yake ya Snapchat kupitia Snap Story, akiwa anatamani zaidi kupata uhuru wake kwa msanii DIAMOND Platnumz. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona taarifa zinazosambaa mitandaoni kwamba Mama Dangote pamoja na ZUCHU ni watu ambao ni paka na panya. Yani kiufupi, Mama Dangote hajawahi kabisa kumpenda ZUCHU, Mama Dangote hajawahi kabisa kumkubali ZUCHU kama mkwe wake, na mara nyingi Mama Dangote amekuwa akimpinga sana ZUCHU mbele ya msanii DIAMOND na kumwambia DIAMOND, huyu sio mwanamke wa kuoa, kwa nini ulienda kumuoa, sio mwanamke ambaye ana hadhi yako, mambo kama hayo. Mama Dangote maneno ambayo amekuwa akimtolea ZUCHU amekuwa ni maneno makali sana. Inafikia hatua ZUCHU anashindwa kujizuia na kwenda kulia mapajani kwa mama yake Khadija Kopa na kumweleza mama ugumu ambao anapitia katika ndoa yake, jambo ambalo Khadija Kopa linaendelea kumuumiza pia yeye kama mama yake na ZUCHU, na anamfariji tu mtoto wake kwamba kama mume anakupenda huyo mama mkwe hana shida yoyote, wewe achana naye, mpuuzie, kama kuna jambo lolote baya anakuambia wewe mpotezee, mambo kama hayo. Sasa kuna ile taarifa pia nyingine ambayo inazungumza kwamba msanii DIAMOND Platnumz anamtumia ZUCHU kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza hiyo taarifa kwamba ZUCHU anatumiwa pale katika record label WCB, na pia tuliweza kuona hiyo taarifa Rita aliweza kuizungumzia kwamba DIAMOND Platnumz aliwahi kumwambia ZUCHU, mimi namtumia tu na ZUCHU kama ningekuwa nampenda ningeshamuoa siku nyingi au ningemuoa na harusi kubwa, lakini ZUCHU mimi namtumia pale katika record label WCB kwa sababu anaingiza mapato makubwa, mambo kama hayo. Hizo taarifa mara nyingi sana ZUCHU alikuwa anazisikia, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anampenda DIAMOND alikuwa anaziba masikio yake, maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini kwa sasa hivi baada tu ya ZUCHU kuolewa na DIAMOND ni kama vile ameweza kukiona kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikizungumza kipindi akiwa bado hajaolewa na msanii DIAMOND. Sasa hivi ameshaolewa na DIAMOND, anaona kuna mauzauza ambayo DIAMOND amekuwa akimfanyia. Kuna mambo mengi sana ambayo DIAMOND amekuwa akiyafanya ambayo mambo hayo yameendelea kumuumiza zaidi na zaidi na kupelekea yeye kama ZUCHU kushindwa kuelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili mradi mume wake atulie, ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili mradi DIAMOND azidi kumpenda, mambo kama hayo. Na ZUCHU siku ya leo kupitia katika peji yake ya Snapchat ameweza kuposti picha yake akiwa na huzuni, alafu baadaye akaandika, nimechoka kutumiwa, naomba uhuru wangu please. Nimechoka kutumiwa, naomba uhuru wangu please. Yani akaonyesha wazi kwamba nimechoka kutumiwa, naomba nipatiwe uhuru wangu. Baada tu ya huo ujumbe, watu wengi wakawa wanajiuliza huyu ZUCHU ni uhuru gani huo ambao anautaka kwa DIAMOND, ni kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha? Lakini baadaye tukaja tukaangalia upande wa pili. Hao wasanii mara nyingi sana huwa wanatengeneza kiki hapa. Sasa huenda kuna nyimbo ambayo ZUCHU anataka kuja kuitoa, kuna namna fulani hivi anataka kutengeneza kiki kwamba amemchoka msanii DIAMOND Platnumz, lakini bado hatujapata ukweli ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tunafahamu wazi hata ile juzi kati hapo ZUCHU amemnunulia mama yake Khadija Kopa gari. Moja kati ya watu ambao ZUCHU aliwashukuru, alimshukuru mume wake DIAMOND. Alidai kwamba DIAMOND ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika fedha ya kumnunulia mama yake Khadija Kopa zawadi ya gari, mambo kama hayo. Na baadaye DIAMOND akapigiwa video call, tukaona pale mama mkwe akawa anaongea na mkwe wake anamshukuru, mambo kama hayo. Sasa leo hii yeye ZUCHU anakuja kuandika eti nimechoka kutumiwa, naomba uhuru wangu please. Jambo hilo likawa linatushangaza, huenda ni kiki ambayo anaitengeneza, kuna jambo jipya linakuja au kuna nyimbo mpya ambayo anataka kuileta, basi ameamua kuitumia kama kiki, lakini bado hatujajua. Ngoja tuendelee kusubiri, kwa sababu hii familia ya DIAMOND ina mambo mengi sana ambayo mara nyingi sana huwa yanatuchanganya. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.